Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu wana na mabinti wa mama Afrika, our mother Africa. Mama yetu Afrika. Kuna rafiki yangu, yeye sio rafiki yangu tu huyo peke yake, lakini wengi, ila jana tu anisemesha, anasema my brother from another mother. Mimi nasema no, we are from the same mother Africa. Akasema what? Yes. Kwa hiyo sisi wote ni brothers and sisters from our one mother Africa. Ulizingatie hilo. Kwa hiyo mimi ni ndugu yako kabisa from the same mother Africa. Sawa, ni mwalimu, rafiki yako, lecturer wa kujitolea, nafundisha kwa kujitolea. Nafundisha dunia. Juzi nilikuwa mahali pale Udasa, Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa Udasa Club. Kutana na maprofesa kadhaa pale, tukaongea mambo mazuri sana. Wanafundisha kwa kulipwa mishahara. Mimi najitolea. Ni kwa sababu nina uchungu na ndugu zangu ambaye ni pamoja na wewe unaye ni watch sasa hivi, kwamba lazima tuzinduke. Ndio maana ile inasema amka, kumepambazuka. Ya, nimetoa kuna nini watu wanaita controversial videos ya, kuhusiana na utata ambao umegubika ishu hii ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu sijui Bwana wenu. Huyu mtu anaitwa Yesu Kristo ni Bwana wa wengi sana. Challenge kama ni sahihi, lakini nimeibua tafakari, tafakuri, tuhoji, tuulize maswali na kuhoji majibu kuhusu ufufuko wake. Nilianza video ya kwanza nisema ufufuko sio, sorry, Pasaka sio ufufuko. Nikaiprove vizuri tu. Ukienda nyuma videos mbili utaona kwamba sio ufufuko. Pasaka ni tambiko la Waisraeli ambalo tunalisoma kwenye Kutoka sura ya 12 kwenye Biblia ya Agano la Kale. Na inaonekana iliendelea sababu kabla sura 12 haijaisha, mahali inasema anasomeka Musa akisema. Mahali inasema kusomeka, maana mimi sikubaliani kwamba eti aliyasema kweli, lakini maandishi yanasema au maandiko matakatifu yanasema Musa alisema, Mungu kamwambia kwamba tendo hili la kuchinja mkalifanye kila mwaka, ni amri ya milele, everlasting ordinance. Kwa hivyo tunamsoma tena Yesu kwenye Injili hizi, kwenye Agano Jipya, na yeye akitekeleza ile amri. Kwa hiyo just a few days kabla ya kukamatwa anasema tukale Pasaka. Kabisa neno linasema ilivyofika siku ile ya mikate isiyochachwa ambayo ndipo anachinjwa kondoo hivyo. Kwa hiyo Yesu lazima kwa mujibu wa hiyo Biblia na yeye alichinja kondoo, wakafanya tambiko ambalo ndio Pasaka. Sasa Ukristo ulivyoanza, Warumi unajua ndio wameanza Ukristo. Watu wengine hawajui, wanadhani ni Waisraeli. Hapana. Waisraeli 99% they are not Christians, they are not Muslims. Wao ni Jew ambao ni wapinga Yesu, hawakubaliani naye. Na of course wako right kwa sababu kwenye vitabu vyao hakuna habari za Yesu. No, wao wanayo Masihi, Masaya, Mesaya, anaitwa Yashua Amashia. Sasa baada ya kutoa hizo videos ambazo watu wanasema ni controversial whatever, lakini wengi wamenipongeza sana kuona naweza nikaibua mambo alafu siogopi kusema. Sasa utaogopa kusema mambo yaliyo wazi? Si ni kitabu bwana. Tulikwenda shule tunasoma vitabu, kisha soma text, unaweza kauliza maswali. Kwa hiyo nilivyojiuliza maswali nikaona ufufuko huu umegubikwa na mambo mengi tu magumu. Ukicheki sitaki sana kurudia hiyo. Ila sasa nimepata reactions. Watu wanauliza, kuna mmoja kaniuliza jana, leo actually. Akasema lakini unaona huko kweli bwana haya mambo unayotafakari. Mbona tuna tarehe ya 25 Disemba tunasherehekea kuzaliwa kwake huyu Bwana Yesu. Sasa mbona hatuna tarehe ya ufufuko wake? Ina maana hakuna anayejua alifufuka lini, kama alifufuka kweli.
Kwa hivyo japo mimi najua tarehe 25 wala sio siku ya kuzaliwa, sio birthday. Nishawahi kusema tusherekee Christmas, lakini kwa jana mwaka juzi nikasema sherekea Christmas, lakini ujue sio birthday ya Bwana Yesu, sio birthday, no, kwa sababu hakuna ajuaye alizaliwa tarehe ngapi. Na mimi nikasema tarehe 25 Disemba kwenye vitabu vya watu wengine mambo ya kiroho wote wanasherehekea 25 Disemba. Kwa hiyo ni tarehe imetungwa. Najua numerology, so got something to do about those numbers. Sema 25 mimi najua ni namba 7. Sema 12 hiyo Disemba 12 ni namba 3. Kwa hivyo walitengeneza, kuna sababu kwenye astronomy na astrology, tunaita astrotheology. Kwa sababu kwa mimi Mungu ili nije nifanye kazi vizuri kama ninavyofanya, akanifanya niende Ulaya ambako kuna vitu kama winter solstice. Kwanza ukianza, yani winter inapoanza ikifika kuanzia ule mwezi wa 10, winter kali, wanaanza kuona jua kama linasogea mbali. Wanasema jua hali move, ingawa mimi nasema lina move kwa sababu sayari yenyewe ina move. Ya, anyway, somo lingine siku nyingine hilo. Inaanza kuonekana inapotea inapotea, lakini ikifika tarehe 22 Disemba inaonekana imestop moving farther away for 3 days. Ndio nasema the sun died au dies. Sun ya SUN, baadaye Ukristo unaitwa SON, anakuwa mtu, lakini kumbe ni jua. Sasa siku tatu baada ya hapo, tarehe 25 Disemba linaonekana limefufuka, linakuja. Ah, the sun has risen. Sun SUN though. Yeah. Ene, kwa sio ni yangu kulieleza sana hilo. Ila huyu aliyemuliza swali, sasa mbona kama hata wametunga basi hiyo tarehe 20 Disemba, mbona hawatungi tarehe ya ufufuko isiwe certain date of a certain month? Mara Pasaka inaangukia mwezi wa 4, mara inaangukia mwezi wa 3. Sasa mimi hayo swali hili limenifurahisha, akasema this, yani hili ndio inanifanya nizidi kuwapruvia nyinyi ndugu zangu, rafiki zangu, wasikilizaji, kwamba haya mambo yana utata. It's not historical. Kufufuka sio historical event, kama ambavyo kuzaliwa sio historical event, sababu tuna Heru wa Misri, naye anaonekana alizaliwa 25 Disemba, na alikuwa na wanafunzi 12, na yeye alikufa akafufuka siku ya tatu akapaa mbinguni. Ila kwa sababu ni wa kitabu cha nyuma zaidi, waliendelea mpaka kuandika kwenye maandiko yao kwamba mpaka alirudi kuja kupambana na Set, anaitwa Setan. Set ambaye ni baba yake mdogo aliyemuua baba yake Osiris. Anyway, hayo ni story nyingine siku nyingine. We are talking of mambo ya 11,000 years BC, BCE. Kija kwa Buddha, vitabu vyao, sorry, Krishna, vitabu vyao ambavyo ni vya miaka 900 BCE, yani ni kabla ya historia ya Yesu. Na hao wanaye Krishna ambaye amezaliwa na bikira anaitwa Devaki, na akafa akafufuka siku ya tatu akapaa kwa Vishnu Mungu baba yake. Na historia hizo hizo tu kwamba malaika walionekana, ishara mbalimbali. Tutakuja kwa Buddha wa 600 BCE, naye kazaliwa na Bikira Mahamaya, naye kazaliwa kafa kafufuka siku ya tatu. Na katiza katiza tu wako wengi akina Zoroaster, akina Confucius, lakini tunamuona huyu Mithra wa Persia. Sasa huyo ni almost 99 point something percent exactly sawa na ya Yesu, kwa sababu yeye naye alizaliwa na bikira anaitwa Anahita, kafa akafufuka siku ya tatu, tena kafa msalabani yeye katikati ya wezi wawili miaka kama 67 kabla ya hadithi ya Injili ya Bwana Yesu Kristo. Ya sasa huyu anauliza kwa nini hamna tarehe? Siasa wangetunga basi tarehe ya kufufuka nayo. Nikasema si walichanganyaje bwana Warumi. Unajua Warumi ndio wametunga Christianity miaka 325 AD, au tunasema ACE, after the common era, ndipo walitunga hii Injili nzuri sana, watu wengi wanaifuata ya Bwana Yesu Kristo.
Mimi sina ugomvi na Injili, lakini tunataka kuangalia details. Mbona mambo hayatari, they don't tally. Maka waliotusimulia habari za ufufuko wake hawako sahihi, amini, hawakubaliani wenyewe. Kama huyu amesema mbona hata tarehe haitungwi. Kwa hiyo alifufuka kweli? Na hata utaonyesha ile kaburi ukitizama, sio kitu cha kale. Watoto ambao alizikwa kwenye kaburi. Biblia inasema hiyo ya Yusufu Arimathaya kwamba alikuwa na kaburi lake hivi. Sasa kaburi, kuna watu walikuwa wanatengeneza makaburi yao, wanasema ambayo hajazikwa mtu, as if, yani wanataka tufikiri kwamba kuna makaburi yalikuwa anazikwa watu alafu anazikwa na watu wengine. Ni neno unaweza kaita dogo, but no, kilitafakari. Inaleta maswali mengi kuhusu kuliko majibu. Kaburi ambalo hajazikwa mtu. Kwa hiyo makaburi mengine alikuwa amezikwa watu. Yeah, anyway, kwa hiyo nimesema nijibu maswali mawili matatu haya ambayo watu, kwanza nafurahi na wapongezeni sana watu wanaonifuatilia. Sitaki mnifuate, aida kunifuatilia. Mimi sitaki mfuasi unanifuata na kupeleka wapi? Ya? Kwa hivyo nasisitiza kwamba tuendelee kuuliza maswali na kuhoji majibu. Ask questions and question the answers. Na hizo questions sio lazima uask kwa mtu. Kitabu ona Qurani inasema mambo fulani, jiulize. Na episode ya mwisho nilisisitiza kuhusu Isa na Yesu, nikasema Isa sio Yesu. Kwa hiyo tafadhali hapo tusichanganyane. Isa bin Mariam, sio Jesus son of Mary. No. Ila nakuomba kama hujaisikiliza hiyo nyingine ya just the previous one, isikilize. Nimeeleza uzuri sana kwamba Yesu na Isa ni hadithi mbili tofauti kabisa, kwa sababu hata kwenye Korani Isa hakufa msalabani, lakini Yesu wa Mariamu alikufa. Isa hakuzaliwa Bethlehem kwenye hori ya ng'ombe, bali alizaliwa chini ya mtende na mambo mengine kadhaa kadhaa. Napenda mimi kazi yangu sikujitambulisha vizuri kidogo. Kama wewe ni mara ya kwanza, mimi ni Mlangila. Mlangila ni Kihaya, kwa Kiswahili maana yake ni mwana wa ufalme. Kiingereza ni Prince Katega wa pili. Ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Kwa hiyo kazi yangu ni fikra. The way we think must change. We don't think right. Na huu ni mfumo umetengenezwa na mzungu, mtawala, koloni. Tukifikiria sahihi, tukafanya critical thinking, analytical thinking, hatuwezi kuendelea kutawaliwa hivi. Na tutaweza kujiuliza, sio akina Spiki wanasema wanakuja kuvumbua Victoria, yani ziwa letu kubwa tukufu liko pale miaka yote. Sisi kwenye kanda ya ziwa, sisi Bukoba tunaita Rweru, watu wanaita Nyanja yule Uganda, watu wanaita majina kila eneo wanaita Nyanza. Lakini all of a sudden anakuja mtawala koloni anasema hapana, mimi kwa sababu nimelipenda sana hili ziwa nalipa jina la mfalme wangu Malkia Victoria. Alafu na sisi comfortably na vitabu vyetu vyote na serikali
Pamoja na uhuru, baada ya uhuru.
wanasema tumepata uhuru, lakini imagine kweli serikali mnaonisikiliza sasa, wabunge Kagera, mnakubali ziwa letu tukufu mnaliita Victoria. Yule mambo kwanza ishakufaga miaka mingi yeah? Lakini bado ya nimepata swali au swala jambo toka kwa muumini wa kanisa la Efata ambako ni kwa mheshimiwa mtume, nafikiri ni nabii na mtume Mwingira. Akasema wao hawasherekei Pasaka. Nikamwambia wow, I didn't know that. Na mtu mwingine ni Msabato, sio a very practicing one but Background yake ni Msabato. Anasema na sisi hatuna mambo ya Pasaka. We don't celebrate. Sasa akasema kwa nini ham celebrate? Je, mna celebrate Christmas? Si kama alinijibu. Lakini mimi nafurahi nikiona madhehebu kadhaa ya Kikristo mengine they don't subscribe kwenye hii mambo ya Easter. Ambayo kuna mwingine of course nao wanaandika kwenye mitandao wanasema ni Ishtar, ambayo tunajua ni celebration za wazungu, Warumi walikuwa wanafanya hayo mambo. Ishtar ni tumuite nani? Tumuite equivalent ya malaika wa mambo ya fertility ya uzazi. Nini, sitaki kwenda huko sana. Kwa hivyo ni mambo ambayo nataka tutafakari. Maka watu wanasherehekea kweli kweli, tunanunua nguo mpya, watu wana spend a lot of money, wanaenda holiday kusherehekea Pasaka. Lakini tujue Pasaka ni nini? Kama nilivyosema, sio ufufuko wa Bwana Yesu, kwa sababu Yesu alikula Pasaka, hakusherehekea ufufuko. Ya? Na mwingine akasema kwenye Biblia hawaoni. Kwa hiyo kwa nini anasema kwa nini basi Wakristo wenye Biblia yao walishindwa kusema tusherehekee Pasaka? Kwa hiyo akasema kwa sababu haijaandikwa kama tunasherehekea sisi, ndio maana tusherehekee. Okay. Kwa hiyo mimi sisemi msisherehekee, sherehekeeni tu, ni hiari ndugu zangu. Ila mimi nawatafakarisha kwamba kuna utata ambao umegubika shughuli nzima, stori nzima ya ufufuko. Kwanza kama nilivyoanza hapo, as I'm winding up, kwa nini hakuna tarehe ya ufufuko? Angalau wangetunga tu. Mengi wametunga, najua Warumi mwaka 325 wao ndio walitunga Christianity kwenye mkutano unaitwa Nicaea 1, the first Nicaea Conference, Ecumenical Council meeting ya Nicaea. Na nikisema Nicaea sio Roma, ni Uturuki. Yeah, Uturuki. Mfalme Constantine. Watu wanasema Constantine ndiye alikuwa Mkristo wa kwanza. Hapana, yeye ndiye alianzisha Christianity. Ni kitu kilianzishwa mkutanoni. Walichofanya, waliteka nyara dini ya Wamisri. Yeah? Misri yote, North East Africa yote, Middle East, inaita Middle East leo, ambayo nayo yote ilikuwa ni North East Africa, imeenda mpaka Ufaransa, Paris, yeah? Imeenda mpaka Italia, Spain. Dini ilikuwa imeshamiri kweli kweli. Sasa Mrumi alipoona Roman Empire inaanza kuanguka, akasema wakasema hapana, you know what? Kuna hii kitu bwana, hii dini si ni ya Misri ambayo tunawatawala sisi. Sababu Warumi walikuwa wanatawala Misri, lakini wao hawakukaa Egypt, hawakukaa Misri. Yeah? I mean Romans. Wagiriki ndio walianza. Okay, walianza Persians kama 500 BC, wakapiga, wakatawala, wakatoka, wakatolewa na Mgiriki. Kuna jina moja maarufu sana Alexander, wanamuita the Great, mimi nasema the Barbarian. 332 mtoto wa Philip wa Macedonia, ndio akatawala. Yeye akakaa Cairo miaka 30 BC, akapinduliwa na Mrumi. Sasa Mrumi akasema sisi tunaenda kwa Uturuki, lakini yote it was all Africa. Kwa hiyo walivyoona wanaanza kufall kwenye miaka 300 ndio wakaja na hiyo idea, basi dini yao tuiteke nyara iwe chini yetu Warumi. Wakafanikiwa kwa sababu walikuwa waombi ruksa kwa mtu. Wakaitisha mkutano 325 BC, wakaja record inasema walikuwa bishops mia, yani mamia mengi ya mabishops, lakini sio bishops wa Catholic kanisa Kristo, sio Christianity, ni wa hiyo dini, the Melkite and Coptic Egyptian religion. Basi wakaitawala ikawa Roman Catholic Church. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo yeyote, wewe una belong to Roman Catholic Church, ila sasa umechepuka, umeingia kwenye dhehebu lingine ya. Kwa hivyo huwa wanasema mimi hata Islam karibu kwa 70% nayo inaendeleana na hiyo hiyo, kwa sababu stori zote za Sodoma na Gomora, za Adam na Eva kula tunda na mambo ya nyoka na gharika ya Nuhu, yote kwenye Kwenye dini yetu nzuri hii au yenu nzuri hii ya Islam, inakubaliana na story ile ile ya Roman Catholic Church ambayo of course waliborrow, walinunua, waligrab kutoka kwa Jews, the Jewish religion. Kwa hizi dini tatu tunasema the Judeo-Christian books ndio zimetuletea haya mambo, ila ninachofurahi ni kwamba tunakuwa na amani. Namsifu sana Hangaya Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, the Paramount Queen, anavyotuendesha vizuri, dini zote anazikumbatia vizuri ya, na huwa nampongeza, narudia sasa alivyobadilisha salamu. Maana watu wanakaa kwenye mkutano wanasema salamu aleikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Inatoka inahusu nini? Hizo ni salamu za kidini, ni za misikitini na makanisani, sio kwenye majukwaa ya kiserikali au ya kichama. Serikali ya Jamhuri ya Tanzania, kazi iendelee. Hilo mimi nilimpongeza siku ya kwanza, naona nipigia simu, sasa hivi na yeye anakusikiliza nini mama? Mpaka nisema mnasahau tuna Wahindu. Wao wanasema Hare Krishna. Sasa ukisema Bwana Yesu asifiwe, msifu Yesu Kristo, asalamu alaykum. Kwa hiyo Wahindu mmewabagua, na tunao wengi wanatoa michango mikubwa sana kwenye serikali. Kwa hiyo dini ziko nyingi, tuna dini zaidi ya 4000 ukifuata duniani. Wachina wana dini yao. Kuna Shintoism. Kwa hiyo mkisalimiana hizi dini zenu mbili hizi mnakuwa mmebagua. Kwa hiyo nakupongeza sana, namaliza kwa kupongeza sana the Paramount Queen Hangaya Samia Dr. Suluhu Hassan kwa kuliona hilo. Unaondoa mambo ya madini kwenye jumuiya. Tunasema serikali haina dini. Ingawaje kuna mtu mmoja amenikumbusha, lakini akasema mbona tukienda mahakamani tunauliza, ukienda polisi wanakuuliza kabila gani, dini gani? Mimi wakiniuliza dini sema sina. Kwa hiyo siku moja alikuwa anaenda sikufanya nini kwenye mahakama. Baada ya kusema sina dini, yule karani akakumbuka. Hakimu aliposema haya tunataka uwape, akasema mheshimiwa huyu hawezi kuwapa, hana dini. Akasema kutokuwa na dini kwamba sio kwamba simjui Mungu. Tunaapa kwa jina la Mungu. Kyara, Imana, Rua, Ngai. Yeah? Nguruvi. Lakini sasa wametutengenezea tuseme Yehova tu na Allah. Asante sana kwa kutusikiliza. Endelea follow, subscribe, please share hizi messages ni muhimu sana. Tuendelee kuwa wamoja, tupendane, lakini tujue, sio kuamini tu, tujue. Knowledge is more important than faith. Believing ni kukubaliana na mambo ambayo hayana ushahidi, lakini knowledge ni kufata jambo ambalo una uhakika nalo. Asante sana.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.